Mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba uliochezeka kwenye dimba la Sokoine Mbeya ulikamilika kwa Simba kuibuka washindi wa goli 1-0. Sasa kikubwa ambacho kimeibuka ni goli ambalo wamefunga Simba na goli ambalo lililofunga Jonas Gerard Mkude, na mpira kupaa juu na kuonekana kama mpira ulikuwa umetoka hivi, lakini wakaurudisha ndani na kuendelea kukipiga na goli likafungwa. Mwamuzi wa mchezo huo alikuwa ni Ahmed Arajiga, huku akikumbukwa na historia hiyo hiyo kwenye mchezo wa Yanga mara baada ya mpira kupigwa nje na kurudishwa ndani, na lakini yeye hakuona, kwa hivyo watu wakaendelea na wakafunga goli. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, wachambuzi mbalimbali mara baada ya kupitia mechi hiyo na kuianalyze na kuangalia makosa ambayo ameyafanya Ahmed Arajiga, wanakuja kuchambua hapa na wakituambia ni nini kimetokea na ni kwa nini makosa hayo yamekuwa yakijirudia, lakini ni kwa nini Ahmed Arajiga.
Wa kidijitali wanaendelea kufanya maamuzi kwa matukio mbalimbali, wanafanya review waamuzi wa kidijitali.
Wanafanya review. Wanafanya review. Unajua wakati mwingine ni sasa hivi kumekuwa na wepesi mwingi sana wa kuona haya matukio baada ya kutokea. Na hii imepelekea vitu vingi ambavyo vilikuwa nyakati hii za nyuma vimejificha havikuwa vinaonekana, vilikuwa vikipita vimepita.
Ikipita imepita.
Kwa mfano watu ambao wako nyumbani au ambao wanaingia mtandaoni wanapata nafasi ya kurudia matukio, lakini ni kweli ni tukio ambalo lilikuwa linapaswa kuwa penalty na referee kwa position aliyokuwepo inawezekana hakuona.
Au pengine alikuwa na pressure. Unajua ndio huyu huyu mechi ya Yanga na Mtibwa ambayo huku sio penati huku penati. Si ndio Arajiga ndio huyu huyu. Sasa inawezekana pressure ile leo akaona isije ikawa na Azam.
Ilikuwa Yanga na nani? Na Azam.
Afu kuna marefa wako watatu hao. Mimi nimejaribu kuwafanyia uchunguzi ambao sio rasmi. Lakini naona ndio marefa wanaochezesha mechi za Yanga na Simba. Yaani sio Yanga na Simba kutana wenyewe, yani wao ndio wanacheza. Kuna Sambode Kayoko Ramadhani, kuna Elisa C, kuna huyu Arajiga.
Yeah.
Arajiga kata kuchezesha mechi juzi hapa Yanga na Azam.
Yeah.
Leo kawa Mbeya kule.
Yeah.
Jana alikuwa Elisa C pale Yanga na Mtibwa. Mechi ya Simba na KMC alikuwa Kayoko. Kwa hiyo Kayoko kakosa leo na jana, mechi ijayo na beti hapa.
Ukimtarajia.
Kayoko anapata mechi moja Yanga na Simba.
Kati ya hizo timu mbili.
Anacheza. Sasa kuna Elisa C, Arajiga, Kayoko.
Labda inawezekana ndo nani, ndo top yao hiyo.
Okay. Best. Makocha wazuri.
Kwa hiyo inapokuja mechi ambayo inahitaji watu wenye kiwango kikubwa, ndo wanapata wanakutana kwa wao.
Na sasa hao wengine watakuwa vipi? Kwa sababu hao wenyewe tunasema best, bado kuna makosa ya kibinadamu tunayosema kila siku yanaendelea kufanyika. Sasa bora na hao wengine wapate uzoefu kuchezesha hizo mechi, wawe na makosa ya kibinadamu kama alifanya Kiemba, basi hata Isa afanye. Mmoja tu ndo aruhusiwa kufanya makosa ya kibinadamu kwenye mechi hizo.
Nadhani inawezekana wao wanayaona ni machache kuliko kumpa mtu ambaye anaanza kuchezesha mechi hizi.
Ukishafika daraja la juu, sasa hao wengine wanakuwa na nani vipi?
Unafika daraja la juu lakini mechi inaweza ikawa kubwa kwako bana.
Basi sema kama hivyo wapiti kwenye tanuli sahihi. Kama refa aliyepita kwenye tanuli, ukishafika lile daraja.
Kuna marefari sesa wanawafanyia assessment.
Unaona? Isa ongea basi usiku.
Kuna marefari sesa wanafanya kazi.
Wewe unataka kuniambia kwenye mechi ya Police na Ruvu Shooting kuna assessor anaenda kumwassess refa?
Yeah, wapo.
Wapo.
Kila mechi
Sio lazima hata aende, anaweza akachukua nani ile mechi akaiangalia, akamwambia makosa yake, akaangalia idadi ya makosa ambayo yapo.
Baadaye.
Inawezekana hao unawataja wewe unaona mara kwa mara ni kutokana na uchache wa makosa ambayo anafanya kwenye mechi.
Lakini anagharimu mchezo.
ya na gharimu.
Sawa, lakini sasa ndo hivyo, ndo marefa ambao tuko nao
Unajua fanya kosa, kosa linagharimu, kosa linabadilisha matokeo. Ni dhambi kubwa kwenye football hiyo.
Yaani unajua Alex, kwa marefa kufanya maamuzi ambayo hayatakuwa na mazungumzo baadaye, nadhani ni ngumu sana, isipokuwa tu wanayapunguza.
machache sasa na makosa.
Ukiangalia kwa Europe sasa hivi wenyewe wameshaenda hadi kwenye video technology, na bado wale wanaokaa kwenye video technology bado wanaleta majibu sio sahihi.
Yani
Ndio maana unaona kila siku sheria zinabadilika badilika. Mara sasa hivi offside ikiwa hivi ndio offside, mara sio ikiwa hivi si penalty.
penalty mpira usio ukianzia mwilini sehemu nyingine ukaja mkononi sio kija hivi, hayo yote. Lakini mtu anaenda kwenye VAR na anaamuru ipigwe penalty.
Ni kujaribu katika kupunguza hayo makosa.
Kwa hiyo hao watatu mwaka huu ndio watakaochezesha mechi zote zinazohusu Yanga na Simba kwenye ligi. Elisasi, Kayoko na Arajiga.
Kuna wengine wataibuka, sema asilimia kubwa.
Huwezi ukasema ndo hao hawa tu.
Kuna wengine watachezesha.
Sasa mpaka saa hizi washacheza mechi tatu tatu nne, hujaona wengine wakichezesha.
Sio tumecheza mechi za 4.
Sasa nne unaziona chache.
Eh?